Rafikiye wa kiti cha kwanza, the nominated Senator Karen Nyamu anayefahamika kama Esther Bakhita, amecreate controversy baada ya kushare cryptic message kwenye akaunti yake ya TikTok. Hii post inaonekana iko aimed to women ambao wanapinga polygamy, imepokelewa with mixed reactions. Kwenye hii message Bakhita aliadvise wanawake ambao hawataki polygamous marriage kujizalia their own husbands. The straightforward advice imekuwa wake up call for women to take charge of their own relationships and not rely on men. Others have seen it as a more pointed criticism of polygamy na kusuggest wanawake ambao wanakataa polygamy wanatakiwa kutafuta their own husbands badala ya kujaribu kubadilisha huu mtindo wao mpya. Ujumbe wake umecreate debate on social media. Kuna wale ambao wamemsifu for speaking out about polygamy na kuna ambao walimkashifu for being insensitive kwa wanawake ambao wamekuwa highly affected by being part of polygamous marriage or relationships. It's important to note kwamba Bakhita mwenyewe hayuko married na hii advice inaweza kuwa based on her own experiences or beliefs, lakini kitu ambacho tunatakiwa kukitilia mkazo ni kwamba hatutakiwi kuchangia kuhusu polygamous marriage kwa sababu imekuwa jambo ambalo limeweza kuwacha wengi wakiwa highly affected, watoto na wengine hadi wakafa due to stress na mambo kadha wa kadha. Guys, that's all for today, and if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.